Fiston Mayele imewekwa mbele kwake, Kalala Fiston Mayele yuko kwenye box, Henock Inonga ana uswipe. Good touch. Simba akitoka kupoteza Afrika Kusini mbele ya Orlando Pirates. Pasi nyingine anaitengeneza kumtafuta Fiston Mayele again, Henock Inonga. 12 Saido Ntibazonkiza, Fiston Mayele amelala vunguni, Henock Inonga Baka. Ile ni kuswitch tu uwanja, akifika kwenye uvungu Mohamed Hussein wananufaika kupata mpira wa kurusha, nahodha wa kikosi ni pazito Juma Shaban kwenda kamgaragaza Mohamed Hussein. Kila mmoja amenufaika kivyake, ili kufanya ukalala chini tena. Saido Ntibazonkiza, good pass imewekwa kwenye njia ya Kibwana Shomari, lala uvunguni. Shomari Salum Kapombe, brain kia ndani, hali ya kutosha. Kipindi cha pili kila mmoja anaonekana kuingia na tahadhari zaidi,
Lakini makipa wote ni kama wameenda likizo, hakuna kipa ambaye ameshuka.
na hii ni baada ya sare ya bila kufungana, suluhu 0-0 kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Henock Inonga anakumbukwa zaidi katika mchezo huo akiita mbada. Yannick Bangala, Yannick Bangala lazimisha njia kwa Henock Inonga, anapata utulivu kama ametega nyavu. Na ni full time, hakuna mbabe. Young Africans na mapambano ya dakika 90. Fiston Mayele akimshukuru Mungu kwa mchezo mzuri. Awilo wa ulinzi Henock Inonga Baka naye anawashukuru mashabiki kwa upande wake. Imekuwa ni nzuri mno kuishuhudia leo. Chris Kope Mutshimba Mugalu, hapana shaka kama ni deni Henock Inonga amelilipa kwa wanasimba na wapenzi wa football Tanzania. Aliahidi, ametimiza.
Alama 55.
Ndivyo ambavyo wanatoka wote wakiwa wanashangilia, kila mmoja akiwa anacho cha kujivunia baada ya matokeo haya ya sare ya bila kufungana, sare ya pili mfululizo kwa watani wa jadi Yanga na Simba.